Kama ambavyo unaona tuko Kilimanjaro hapa Kia tayari kwa ajili ya kumpokea mama kwa uzinduzi mkubwa huu wa filamu ya Royal Tour, na kama unavyojua, na pia asante sana kwa SG Hotel kwa kuweza kutupokea, kunipokea of course. Basi waendelea kuwa na mimi Simple the Boy hapo hapo ulipo ili uweze kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea hapa. Na bahati nzuri pia tuko na wasanii wengi sana ambao wamejitokeza kwenye siku hii ya leo ambayo ni maalum kwa ajili ya uzinduzi wa filamu ya Royal Tour hapa jijini Arusha. Mimi naitwa Simple, karibu.
Mama kuwasili akitokea nchini Marekani na alienda kutuwakilisha Watanzania kwa filamu ambayo ameifanya na ameenda kutangaza utalii wetu. Kwa hiyo mama kama msanii wetu namba moja kwa sisi Watanzania kwa sasa hivi, tumefurahishwa sana na kitu alichokifanya na kiukweli ni siku ya furaha sana kama msanii pia. Yeah.
Kabla tujaenda kwenye mambo mengi, swali langu nitavyokuuliza anza nalo mwanzo kwenye kulijibu.
Sawa, sawa.
Bahati nzuri ile krimu yenu ya mastaa wa kike wote bado imesimama pale pale.
Ndio.
Ni kitu gani kinachowashinda wasanii wa sasa hivi kutengeneza jina kubwa kama ambavyo mmelitengeneza nyie?
Ndio. Mi naona tu ni kujitambua na kutambua kama sanaa ni kazi. Sisi wasanii ambao tumeanza muda mrefu, tumetokea kwenye vikundi, tunathamini sana sanaa yetu ya Tanzania na tunaona kama ni kazi ambayo inatuweka katika, yani inatuwezesha kufanya vitu vingi katika maisha yetu ya kawaida. Kwa hiyo kuna baadhi ya wasanii ambao hawapo tena, ni wasanii ambao wameingia hapa hawakuwa serious kwenye sanaa, waliingia tu kwa mwingine anaingia tu kwamba labda kupoteza muda, mwingine hana kazi huko anajua kwamba kwenye sanaa nikikimbilia kwenye kuigiza naenda lakini kama hivi mama tumemuona ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekuwa na yeye ni msanii, ameweza kufanya filamu ambayo inatutambulisha Watanzania ulimwengu mzima. Kwa hiyo sanaa ni kazi na tuithamini, na ndio maana tunazidi kuwepo kwa sababu sisi tunathamini sanaa kuliko hao ambao wanasema hawapo tena.
Okay. Bwana Richi, karibu.
Yep. Ndio.
Kwanza utuambie umejisikiaje leo kuwepo hapa kama mgeni Arusha?
Well, nimefurahi kwa mwaliko wa mama kuja kumpokea hapa nikitokea kule jijini Dar es Salaam. Niko hapa Kia kuhakikisha kwamba tunampokea mama ili baadaye tukazindue kwa mara ya kwanza nchini Tanzania. Tutazindua pale AICC kuhakikisha kwamba tunaona sinema yetu ya Royal Tour kwa mara ya kwanza nchini Tanzania. Nimefurahi sana sana.
Okay.
Yep.
Baada ya haya ambayo yanaendelea ya Royal Tour, wewe ukiwa kama mwigizaji mkubwa, kwako fursa umeiona wapi na nini ambacho labda hatukijui kiko nyuma kwenye maandalizi yako hususan kupitia hili jambo kubwa?
Yep. Well, mimi with me niko vizuri, nimejiandaa vizuri na kwa muda mrefu huwa ninatoa filamu namna namna hivi ambazo zinakwenda kabisa za kimkakati. Nimetengeneza sinema kule kwa Wapare, niliita Kitendawili ambayo ilichukua tuzo Nigeria, lakini nimetengeneza kitu kinaitwa Queen of Masai ambayo imefanya vizuri na tuzo nyingi sana. Lakini sasa baada ya mama kudondoka na kuja na kitu cha kupeperusha bendera ya Tanzania kama mnavyoiona, kitaitwa The Adventure of Mount Kilimanjaro. Kitu kizito, kitu kikubwa. Dhumuni nia ni kuhakikisha kwamba dunia na Watanzania wenzetu wengine wasiojua wajue kwamba mlima Kilimanjaro upo Tanzania, lakini pia kuonyesha ile beauty, ule uzuri wa mlima wetu Kilimanjaro, kwa sababu Kilimanjaro tofauti na milima mingine, wenyewe uko na mambo matatu pale juu. Ukienda tutakwenda na rainforest, tutaanza, lakini pale ukipanda unakutana na kitu kinaitwa desert. Baada ya kupita ile desert, pia mwisho unakwenda na ile mawe ya barafu. Kwa hiyo ni sehemu tatu, unakutana na mapori mazito, unakutana na jangwa, lakini pia unakutana na barafu kule mbele. Hivyo basi tukipanda na tukitengeneza hiyo filamu yetu, dunia itajua na itaona uzuri na ile adventure hasa itakayokuwa pale ndani katika mlima wa Kilimanjaro. It's a nice movie, nzuri sana, na nategemea kwamba waigizaji watafanya vizuri sana, producers tutafanya vizuri, lakini pia director anatakiwa awe ngangari kweli kweli, kwa sababu tunajua how kupanda ule mlima Kilimanjaro ulivyokuwa hard. Yep.
Tutegemee kuwaona nani na nani kwenye hiyo filamu?
Wale tutafanya audition kubwa, lakini watakayeshiriki wengi ni wale ndugu zetu wa mapota na wale wanaosindikiza wageni, kwa sababu huwa wanapanda mara kwa mara. It's not easy, lakini lazima watatoka waigizaji wachache kutoka Bongo Movie watakayefanya hiyo kazi.
Asante sana Rich.
Yep.
Kwa wale ambao hawaongei na ambao pia wengine hawapo na hawaitaki kabisa tasnia, lakini ni wakubwa kwenye hii game.
Watu ambao wanaona kwa namna moja ama nyingine waliamua kukaa pembeni kwenye tasnia, aidha kwa migogoro yao, na watu fulani fulani. Mimi nawaambia warudi kwenye game. Kitu kizuri ni kuwa sasa hivi Tanzania tumeanza kukaa kwenye meza moja na Wamarekani. Unachohitaji ni kuonyesha uwezo wako na kipaji chako. Tunakaa meza moja na Wamarekani. Mama ameshatuletea makampuni zaidi ya 5 ambayo tutafanya nayo kazi za filamu. Tena ni makampuni ya hadhi ya kwanza kule Marekani. Rudini tufanye kazi, rudini tuungane. Tunachotuunganisha sisi ni vipaji vyetu na vipawa tulivyojaliwa na Mwenyezi Mungu. Rudini tushikamane, tuweze kuinua tena tasnia yetu. Tusimwangushe Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Twendeni tukafanye kazi ndugu zangu, na kazi iendelee.
Kuna zawadi yoyote mmemwandalia kutokana na kile ambacho amekifanya Mheshimiwa Rais?
Ipo na tayari tulishatanguliza zawadi yetu siku ambayo tumefanya mkutano mkuu wa Chama cha Waigizaji Tanzania pale AICC hapa jijini Arusha. Tulimpa zawadi ya awali, lakini kuna zawadi kubwa tumeomba kukutana naye Mheshimiwa Rais kwenye kongamano la waigizaji Tanzania ambalo tumekubaliwa na Mheshimiwa Shaka Hamdu Shaka. Anakwenda kuzungumza na Mheshimiwa Rais wetu ama baada ya kurejea kwake, na baada ya muda mfupi tutazungumza naye rais wetu ana kwa ana na tutamkabidhi zawadi ambayo hataamini, kwa sababu tunatambua mchango wake mkubwa kwa vijana, watoto, wazee na kila aina ya mtu ambaye anashiriki tasnia hii ya filamu.
Asante Chiki.
Asante sana.